Kufuatia ongezeko la visa vya kujitoa uhai huko Nanyuki, machifu na manaibu wao wamepata mafunzo ya kuwasaidia kudhibiti visa hivyo kupitia baraza. Inaarifiwa kuwa katika kipindi cha wiki moja watu watano wamejitoa uhai mjini Nanyuki. Watu hao walikuwa na chini ya umri wa miaka 35. Msongo wa mawazo, gharama ya maisha na athari za ugonjwa wa COVID-19 zinasemekana kuchangia hali hiyo. Baadhi ya maiti bado hawajatambuliwa na wamehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Nanyuki.
Because we believe that the moment that you people, imagine in the five locations, hakuna maisha. Tukawafunza mambo ya self awareness, tukawafunza mambo ya self assessment na tukawafunza mambo ya stress management and alternative dispute resolution. Mtu anaweza uliza kwa nini tumewafunza hizo. Juu hawa machiefs ndio wanakuwa the immediate people wenye wana interact na watu. Like ukiwa na rad issue, hao ndio wa kwanza kuitwa. Kukuwa na kesi ya mtu suicidal, ni wao wa kwanza kuitwa. So they need both mediation and counseling skills.